Usisahau kusubscribe, like na comment.
Na mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha vijana mchaka mchaka. Hivi sasa nipo Stamico hapa kwenye kiwanda kinachotengeneza matofali. Nimekutana na vijana nao watazungumza kuwa je, wanatambua ya kuwa vijana ni soko la ajira. Karibuni mfuatane nami, mimi naitwa Kasimilian Mbasa. Tuwe sote mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Naitwa Hilary Joseph.
Na kwa nini uko hapa?
Nipo hapa kwa ajili ya kutafuta hela.
Je, vijana ni soko la ajira?
Maisha. Vijana ni soko la ajira.
Kwa namna gani ujana unaweza ukautumia ukawa soko la ajira?
Yaani umri wangu ndio unanisaidia ili nipate ajira.
Na tuambie sasa, wewe ni kijana wa nguvu na pia ni mtanashati, una afya bora. Unafikiri afya yako hiyo ni utajiri?
Sio utajiri mbali ni nguvu tu.
Sasa tuambie, ili upate pesa unatakiwa ufanye nini wewe kama kijana?
Takiwa nijitume kwa bidii.
Unawaambia nini vijana wenzako ambao hawapendi kujituma na kufanya kazi?
Na wenyewe wajitume kama ninavyojituma mimi.
Na kusikiliza.
Naitwa Fikiri Madata.
Na uko wapi hapa?
Niko hapa Katoro, tunajishughulisha na kazi ya kufyatua tofali.
Tuambie, je, unatambua kuwa wewe ni soko la ajira?
Mimi ni soko la ajira, najituma kwa kweli.
Tuambie kwa namna gani kuwa wewe ni soko la ajira?
Mimi soko la ajira najituma kujishughulisha na ufyatuaji wa tofali kila siku hapa. Ina maana naamka asubuhi natoka nyumbani na kuja kufyatua tofali hapa.
Na mtazamaji wa Geita TV katika kipindi cha vijana mchaka mchaka angependa kufahamu labda ujana autumieje ili umpe mafanikio.
Ujana utumie kwa kujituma kwa kweli. Na maana natakiwa ajitume kuanzia asubuhi, atafute kazi, sio kukaa vijiweni na kuanza kujishughulisha na uvutaji wa bangi. Hamna.
Tuambie vijana ambao wanabaki tu majumbani wanasema hakuna ajira, kumbe wao ni soko pia, wakitumia mili yao watapata ajira. Waambie, unawaambia nini?
Nawaambia ajira zipo hapa duniani, na maana kila kona ajira zimezagaa. Ina maana sio kwamba eti ufyatuaji wa tofali tu, ajira ni ajira. Na maana unaweza ukaanzia hata kuuza hata miwa na yenyewe ni ajira. Unaweza ukaanzia hata kujituma, kazi nyingi tu yani hapa zinaeleweka kufanya kazi.
Tunashukuru sana, asante kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru.
Karibu kaka, naona unasubiria kweli.
Ndio nasubiria mimi.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Justin Michael.
Tuambie, naona uko hapa na unaonekana umekaa kiboxer boxer kweli kweli.
Kwa sababu mimi mwenyewe hapa natinga mishe.
Tuambie hii shughuli inahitaji nini?
Hii mishe inahitaji nguvu pia na akili kidogo.
Tuambie kwa namna gani nguvu pia na akili kidogo.
Ni kwa ajili na si hapa mimi najitafutia maslahi hapa.
Vijana wengi wamekuwa wakilalamika kwamba hakuna ajira na bila kutambua kwamba mili yao ni soko la ajira. Unawaambia nini hao vijana?
Ajira zenyewe zipo yani kwa ajili ya maamuzi. Yaani ukishaamua tu tayari yani ajira zenyewe zipo, alafu na kutumia akili. Unaona? Kwa hiyo mimi vijana tunawashauri kwamba vijana wajitahidi kufanya kazi. Kwa sababu najua kwamba kazi zipo zenyewe, kwa hiyo inabidi kujibitisha na kazi.
Toa wito wako sasa kwa jamii.
Mimi nawashauri tu vijana tujikaze na kazi. Kazi zenyewe zipo, tusikimbie kukaa nyumbani tu yani bila kufanya kazi, kwa sababu mwisho hatimaye mwisho tunaweza na kuiba.
Naam kaka, karibu. Jina lako unaitwa nani?
Jina naitwa Jackson Masunga.
Na nakuona umeshikilia koleo, kwa nini?
Kwa sababu hii ndio ajira yangu inayonisaidia kuingiza kipato.
Vijana wengi wanashindwa kutumia ujana wao, unafikiri hao ni wazembe?
Sio wazembe bali ni akili tu ya mtu, kwa sababu vijana wote tuko vijana hapa Tanzania tuko ni wengi sana. Lakini sasa kila kijana na akili yake tofauti tofauti. Lakini akili yangu mimi naitumia kujituma kwa ili nijipatie kipato na si kuiba.
Wao unafikiriaje ukikuta kijana ameshinda kijiweni na wala hajafanya kazi yoyote?
Yaani waga nasikitika sana kwa sababu ni wengi sana wanaopigwa kwa kuchoma moto hapa mjini, wanauawa watu kizembe. Hata umri wao bado hawajafikia malengo yoyote yale. Yaani nasikitika sana kwa kweli.
Na ni kweli ujana wako ukiutumia vizuri utapata mafanikio?
Naamini ujana wangu niutumia vizuri lazima nitapata mafanikio, kwa sababu hata wa matajiri na wenyewe walikuwa vijana tu kama sisi.
Kwa hiyo kumbe ajira zipo.
Ajira zipo tena nyingi tu.
Na unatoa wito gani kwa jamii?
Mimi nilikuwa naomba tu kwa vijana wenzangu kwamba tujaribu tu kujituma kwa kazi yoyote. Hata mwanao wengine wanasema kwamba akifanya kazi labda ya kizembe kizembe atadharauliwa na watu. Hapana. Kazi yote inayokuingizia kipato hiyo heshimu tu ni kazi. Ipo siku nayo utapata kazi kubwa.
Kwa jina naitwa Emmanuel Magembe.
Kwa nini uko hapa?
Nipo hapa natafuta maisha.
Tuambie shughuli kuu unaoifanya hapa.
Shughuli kuu ninayofanya hapa kama unavyozidi kuona, tunafanya kazi ya ujasiriamali hapa, tunafyatua matofali ya seruji.
Je, ujana ni soko?
Ujana ni soko.
Tuambie kwa namna gani?
Ujana ni soko, japokuwa serikali ikiwaweka mbele nyie vijana itakuwa ni soko. Wito wangu tu kwa vijana kwamba Mungu tu tumuelekezee Mungu, kazi tunazo hizi tulizo nazo Mungu atatujalia tutapata.
Na unatoa ushauri gani kwa vijana wengine wanaofikiria ajira mpaka ikukute nyumbani?
Ajira kukukuta nyumbani haiwezi kukukuta. Pa kuanze kuitafuta ajira ndio utapata ajira.
Na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi cha Vijana Mchaka Mchaka. Wewe mtazamaji wa Geita TV, ulikuwa nami Kasimilian Mbasa, tuko Stamico, na hapa vijana tumeshuhudia wanajishughulisha na kazi ya ufyatuaji wa matofali na wanachapa kazi kweli kweli, lakini wito wameutoa kwa vijana wanaobweteka kukaa majumbani, wajitokeze na wafanye kazi kwa bidii ili waipate kesho yao. Kwaherini hadi wakati mwingine, asanteni.
Usisahau kusubscribe, like na comment.